Mkopo ni kutoka World Bank. Sisi kama serikali na watu wa Kenya tutalipa World Bank. Wewe tumekupatia kama kijana wa Kenya, lakini baada ya sisi kukupatia hiyo pesa, pia ukishafanya biashara sasa unaweza kwenda kukopa zaidi. Unaweza kwenda pale kwa Hustler Fund, tutakuonyesha vile utakopa zingine 50,000. Alafu kama biashara yako inaendelea utakopa 100,000. Alafu kama biashara inaendelea utakopa 150,000. Nyinyi mko tayari jameni? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Kwa hivyo we are not just throwing money at you. We want to support you. Tunataka biashara yako ifaulu, kwa sababu biashara yako ikifaulu, Kenya itafaulu na utaweza kutusaidia kujisimamia, pengine uajiri mwenzako mmoja, wawili, watatu, utatusaidia ya kwamba Kenya hii tuibadilishe. Vijana muko? Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasema tuendelee na hii kazi jameni, ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? And that is why I want to tell the young people of Kenya, for the first time in the history of the Republic of Kenya, the government of Kenya has a deliberate, intentional, practical plan on how we are going to create opportunities for the young people of Kenya. We are creating jobs in the digital space. We are creating jobs, real jobs, in the infrastructure housing space. We are creating jobs in our export of labor. We are creating opportunities in the Nyota framework. That is why close to 2 million young people who either did not have work or who did not have business today will have a business. And we are very proud that the young people of Kenya have stepped forward to work with us to make sure that they contribute to the development of our country, to the economy of our country, to the business in our country, and to job creation in the Republic of Kenya. Vijana hoye! We celebrate our young people. We celebrate their energy, their talent, their expertise, their contribution towards employment opportunities in Kenya, business opportunities in Kenya, and I want to assure the young people of Kenya that we are walking with them this journey, and no young person will be left behind. Kila mmoja wetu step forward. Kila kijana jitume. Ndio sababu hiyo tutakushika mkono, tutatembea na wewe. Na msikuwe na wasiwasi. Wale nimesikia wale majamaa wengine kule ati wanasema ati wanapanga maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya fujo, ati ile mpango kubwa wako naye, nimewasikia kwa makini, wanawaambia vijana, nyinyi enda mtafute kura, mkuje mtupigie kura. Mimi nataka niwaambie, hata kama hawa vijana watatafuta kura, watatafuta kura ya kupigia maslahi yao. Hawawezi kutafuta kura ya kukupigia wewe ati ukue bwana mkubwa na hawa vijana huna mpango yao. Mimi nimewauliza na bado hawajanijibu, si ndio? Si wale jamaa nimewauliza, nimewauliza nyinyi, sera yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Ajenda yenu ni gani? Ati ajenda yao ni kuondoa William Ruto. That is the only agenda they have. Hawana ajenda ya vijana, hawajui vijana watapata ajira namna gani, hawajui vijana watafanya biashara namna gani. Wale watu tunawaambia msitubebe ufala bwana, wasitubebe ufala. Hamuwezi kukwepa kutuambia ajenda yenu ni gani, kwa sababu tunawajua. Kwani wale watu ni malaika wamefika Kenya juzi? Si tunawajua wale jamaa zote? We know all of them. We know them. We know their capacity. We know their intellectual capacity. And we know wako chini sana. Ndio they cannot develop any plan. That is why they are hiding behind one term, sijui Kasongo, sijui must go, sijui nini. Hapo tutawafurusha mpaka wasimame hapa vile nimesimama hapa, nikawaambia vijana wa Kenya, tuko na mpango ya Nyota, Tuko na mpango ya digital jobs, tuko na mpango tunatekeleza ya housing. They too, they must stand on a podium and tell the young people of Kenya what their plan is. Ni kweli ama si kweli, my friends? Kenya siyo nchi ya wajinga bwana, ama namna gani? Si sote tunaelewa? Wale majamaa si tunawajua? Mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana, maono hawana, nyota hawana, hata akili. Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasema tuendelee, tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Vijana wa Mombasa, Kwale na Tana River na Taita Taveta mko tayari? Taita Taveta hoye! Kwale hoye! Mombasa hoye! Muko tayari? Muko tayari? Ni leo si leo? Ni leo si leo? Ni sasa si sasa? Na kama sio sasa, ati kama sio sasa, ati kama sio sasa, si ni sasa hivi? Muko tayari? Mumejipanga? Eh? Kila mtu amebeba simu yake. Sikizeni bwana, sikizeni. Unajua kwenye runinga, ketini kidogo. Kwenye runinga sasa watu wanawatizama. Ule jamaa alikuwa anakuita Sharon, sasa leo atakuita babe. Unasikia bana? Lakini mwambie atulize mambo, si ndio? Utamwambia atulize mambo, aendelee kukuita Sharon, si namna hiyo? Kwa sababu pesa ni ya biashara, ama ni aje? Na wewe jamaa, eh? Ule mrembo alikuwa pale mtaa, sasa utasikia leo anasema bazuu, bazenga, wakudumu. Sawa bana, lakini pesa ni za kufanya nini? Na nimeambia wale jamaa, mimi najua kila mmoja wenu hapa ako na akaunti ya Hustler Fund, si namna hiyo? Kile pengine wenu mko katika ile mpango ya Fuliza, si namna hiyo? Lakini nimesema hii pesa inawekwa kwenye pochi la biashara. Hustler Fund haiwezi kupata, Fuliza haiwezi kupata. Wewe utatumia hii pesa ufanye biashara yako, alafu ulipe Hustler Fund ukipata faida, ama ulipe Fuliza ukipata faida. Ni kweli ama si kweli? Na hapo kwenye pochi la biashara, vile mlisikia hapo, pia tumeweka hapo utaratibu ya vile wewe unaweza kufanya biashara. Pale iko tools ya kukusaidia kujua umelipa nani, umelipa shilingi ngapi, na ukitaka kufanya hesabu ya mwisho itakusaidia kujua every day umetumia pesa ngapi. Eh? Muko tayari? Muko tayari? Basi hebu.